Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، شرفنا بأعظم كتاب أنزل، وخصنا بأعظم نبي أرسل، وجعلنا بفضله وكرمه ومنه خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي لو رأيته وجها قمريا وجبينا أزهريا، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته بكرة وعشيا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العلي العظيم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم اجعله زيادة في أعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. معشر الإخوة، kabla ya kuja katika maudhui yetu ya leo, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia leo kukutana katika kikao chetu katika darsa ya tafsiri ya Qur'an, na tuko na surati Nisa. Tulizungumza darsa iliyotangulia aya 36, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Tukagusia kipande hiki, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an. Tumeeleza mafhumu al-ibada, maana ya ibada ni nini, kisha tukaeleza nini makusudio kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea mbele baada ya kutuamrisha tuwafanyie wema wazazi wawili, tuwafanyie ihsan wazazi wetu wawili, ambao ndio sababu kubwa kupatikana katika ulimwengu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akapanua zaidi ile daira ya ihsan, dairatul ihsan, akaifanya iwe pana zaidi. Baada ya wazazi wawili kuwa unaishi nao vizuri, unawafanyia mazuri, unawafanyia wema, mwingine ambaye anayefuata ukitaka kuongeza wema wako baada ya wazazi wawili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabidhil qurba, na wafanyie wema walio jamaa zake. Dhil qurba wanakuja baada walidain. Kwanza ihsani yako isimame kwa wazazi wawili. Kama wewe una huruma na una ubinadamu, waweza saidia mtu, basi wa kwanza awe mzazi wako, baba au mama. Ni ajabu ikiwa utamsaidia mwingine na kumhurumia mwingine, ukose huruma kwa mzazi aliyekuzaa ikawa sababu ya wewe kupatikana ulimwenguni. Kwa hivyo wabidhil qurba, dhil qurba ni watu ambao wako karibu na mtu. Al-insanu lahu amma wa lahu khala, mtu ana shangazi yake, ana khalati yake, thumma khalun wa ammun, alafu vile vile ana mjomba na ana ami yake. Lahu ibnu al-akh wa ibnu ukht, mtu hakosi mtoto wa ndugu yake, mtoto wa dadake. Thumma hafidhun, kisha vile vile kuna mjukuu. Alafu kuna jaddun wa jadda, kuna vile vile babu na kuna tunamuita nyanya sisi. Hawa ni watu wa karibu. Mtu ana ami yake, ami ana watoto wake, abnaul am, watoto wa ami yako ni jamaa zako. Wewe una amati yako, yani anti yako, ana wanawe, wale watoto wake ni katika dhil qurba. Kisha vile vile kuna khalati yako, kuna shangazi na kuna khalati yako, anti na shangazi yani. Hawa wana watoto wao vile vile ni katika dhil qurba. Na kuna mtoto wako uliyemzaa ana wanawe, wajukuu zako. Kuna nyanya vile vile upande wa baba, kuna nyanya upande wa mama, na ana watu pia wanaohusiana naye. Kwa hivyo hawa wanaitwa dhil qurba. Wa bidhil qurba, na mtu awafanyie wema jamaa zake. Haula yanbaghi an tasila haula, wewe watakikana hawa wote waunge. An tamudda ilayhim yada almusaada jami'an, hawa wote wasaidie. Tatafaqadu ahwalahum jami'an, ufuatilie maisha yao yanakwendaje, nani mwenye shida, nani ahitaji msaada, nani katika wao ataikana kunyoshewa mkono. Kwa hivyo atadamunu alijtimai asasuhu an-nasab, ushirikiano wa kijamii, kusaidiana jamii. Kwanza msingi wake unaanzia kwa nasaba ya mtu. Wewe ikiwa una uwezo kwamba unataka kuwasaidia wasiobahatika katika jamii, basi kwanza unaanzia na wale walio na nasaba na wewe. Hawa wawe wako mstari wa mbele. Iwe unapokaa wewe lazima uwajue. Kullu insanin ya'rifu ahlahu wa ya'rifu awda'ahum al-ijtima'iyya wa mushkilatihim as-sihhiyya wal-maliyya wat-tarbawiyya. Hadha huwa ad-din. Yoyote anayewatambua watu wake, yaarifu ahlahu, Anawajua watu wake, anajua familia yake, anawajua wanaohusiana naye, tena kuwajua maisha yao yako vipi, audhaahum alijtimaiya, kumjua mtu maisha yake yalivyo, vile vile mushkilatihim, kujua na matatizo walionayo, asihia walmaliya watarbawiya, matatizo ya kiafya, ajue nani mzima nani mgonjwa, nani amelazwa mathalan hospitali, ana deni, gharama ya matibabu imemlemea, amsaidie. Kadhalika vile vile ambaye ana maisha ambayo kidogo magumu, anahitaji msaada wa kifedha, awajulie hali zao na kuwasaidia. Vile vile kuna matatizo ya kimalezi, mtu ambaye ana shida katika watoto ambao ni jamaa zake, kufuatilia kila mmoja kujua hali zake na shida zake ni nini, masomo yao yanakwenda vipi, nani anahitaji kusukumwa mbele, nani anahitaji kusaidiwa. Pengine kuna mmoja amelemewa karo na yeye ana uwezo, basi asimame katika majukumu yake. Hii ndio dini, ndugu zangu Waislamu. Dini si kusali peke yake, huu ndio Uislamu. Wa bidhil qurba, na kuwafanyia wema ambao ni jamaa zako wewe. Wanabiyu alayhi salatu wassalam yuwajjihu ba'dha ashabihi an yatawajjaha liyatasaddaqa ala alaqrabin. Na tutaona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa sana akiwaelekeza masahaba nyuso zao wawaangalie jamaa zao, wawatizame kujua shida zao ni nini, na wanapotaka msaada wawasaidie. Fa'ani Ri'ab an Salman bin Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya sahaba Ri'ab amepokea kwa Salman bin Amir, Mtume anasema, anawaambia masahaba, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, mmoja wenu ikiwa amefunga basi anapofungua saumu yake afungue na tende, fa innahu baraka, sababu tende zina baraka. Fa in lam yajid tamran falmau fa innahu tahur, amekosa tende basi afuturu na maji, maji ni masafi. Wasadaqatu ala almiskini sadaqa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na sadaka unapomtolea maskini huwa ni sadaka, wapata ujira wa sadaka. Wa hiya ala dhirrahim, wa hiya, na sadaka hiyo hiyo ala dhirrahim, unapomtolea dhirrahim, mwenye uhusiano naye, umempa sadaka jamaa yako wa karibu, hiya ithnatan. Mtume anasema hapa kuna mambo mawili unapata, sadaqatun wasila. Kwanza unapata ujira wa sadaka umetoa, wasilatun, na kisha unapata thawabu umeunga kizazi. Kwa hivyo thawabu zinakuwa mara mbili, umemsaidia mwenye haja, lakini sio mtu tu hivi hivi, ni jamaa yako. Kwa hivyo umetoa sadaka, ujira umepata na umeunga kizazi. Hapo unapata baraka kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wabidhil qurba, baada ya wema wa wazazi wawili, kisha wafanyie wema mtu jamaa zake, wabidhil qurba, wanao walio na uhusiano na mafungamano nayo na yeye karibu zaidi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal yatama, wal yatama. Na tunapotoka kwa jamaa wa karibu ili kuendeleza ule wema kwa daira ambayo ni ausaa zaidi, basi Mwenyezi Mungu anasema waliyatama. Ikiwa umeona kwamba wazazi wako sawa, umewafanyia wema, Kisha na jamaa zako wawasaidia, waruhusiwa, wakubaliwa ibada zako na sadaka zako, sasa kuzitoa nje kwa wengine hata wasiokuwa karibu na wewe. Na Allah kaanza na nini? Waliyatama, na mayatima. Riayatul yatim wasilatul qurba min a'zami al-a'mali salihah, kumlea yatima na kuunga kizazi, kuwaunga jamaa zako ni miongoni mwa matendo makubwa sana katika amali zilizo bora. Mtu anapata ujira mkubwa kweli kweli. Man huwa al-yatim? Yatimu ni yupi anayekusudiwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala? Al-yatim huwa alladhi faqada al-aba wal-mu'in. Yatima ni yule aliyempoteza baba, amempoteza mlezi. Faqada alladhi yahtamu bisha'nihi. Yatima anapompoteza baba, anapoondokewa na babake mzazi, amempoteza mtu ambaye anasimama kwa umuhimu mkubwa na mambo yake. Amempoteza kiungo muhimu sana, mtu ambaye siku zote anafikiria juu yake, anawaza kumhusu yeye, anakwenda mbio juu yake. Na ndio utaona waweza wapata watu, waweza mpata mtu yatani ala al-aitam au biriayati al-aitam, anajitolea kuwalea mayatima, anatoa muda wake, anatoa rasilimali zake juu ya kuwashughulikia mayatima. Wa ma'a dhalik al-inayatu allati asasuha nafaqatun bahidha, na pamoja awe huyu mtu anatoa mali yake nyingi, anatumia utajiri wake mkubwa, anajitolea kwa kiasi kikubwa, pamoja na hivyo la tusawi an yakuna al-ibnu ma'a abihi wa ummihi. Utaona yule mtoto hata umfanyie nini, umlishe chakula kizuri, umvishe mavazi mazuri, umtembeze sehemu iliyo nzuri, uwe unailiwaza nafsi yake kwa kila ambacho yeye avutiwa nacho, lakini bado haitalingana furaha ya moyo wake kama yeye kukaa na babake na mamake. Wewe mfanyie yote utakayofanya makubwa, awe amezungukwa na starehe zote, haoni dhiki wala ambalo lampa kero, lakini bado wewe hujamfanyia jambo ambalo laweza fanana yeye kuwa na babake. Kwa hivyo mtu kumpoteza baba, mtoto anapompoteza baba amepoteza kiumbe mkubwa sana katika moyo wake, amempoteza mtu muhimu. Kwa sababu gani? Ma min insanin ala wajhi al-ard ahras ala saadati ibnihi wa salamatihi min abihi wa ummihi, hakuna mwanadamu duniani aliye na pupa, aliye na bidii na hamu zote kuhakikisha mwanawe yuko salama na mafanikio kama baba na mama. Hawa watu wawili hawana mfano wake. Baba hamu kubwa katika maisha yake ni kumwona mwanawe amefanikiwa, ni kumwona mwanake mtoto wake amepiga hatua iliyo nzuri, ni kumwona mtoto wake ana maisha mazuri, amesoma, amefika mbali kabisa. Kwa hivyo kumpoteza baba ni kumpoteza mtu muhimu sana, na tutaona hikmatullahi albaligha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaat qudratuhu tabaraka wa ta'ala an yakuna sayyidul khalqi wa habibul haq yatiman ikraman lilyatama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kumleta ulimwenguni sayyidul khalqi, bwana wa viumbe, wa habibul haq, na kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali akiwa yeye ni yatima.
Nini maana yake? Mwenyezi Mungu alifanya hivyo ikraman lilyatama, kwa ajili ya kuwafuta machozi wale mayatima watakaokuja ulimwenguni, kuwaliwaza na kuwapa heshima. Yani kuambiwa yule yatima, hata ikiwa wewe umekuja baba hayupo, unaishi umuoni babako, usiwe msiba mkubwa sana kwako. Kumbuka kwamba Sayyidul Khalq, kipenzi wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima kama wewe. Ulida yatiman wa asha yatiman, alizaliwa hakumuona babake na ameishi akiwa yatima. Mama aliishi naye miaka 6, ameondoka ulimwenguni. Babu aliishi na yeye miaka 2, ameondoka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimleta mtume akiwa yatima ulimwenguni kwa sababu ya kuwatukuza na kuwakirimu mayatima. Alam yajidka yatiman faawa. Wa ahabbu albuyuti ila Allah baitun fihi yatimun mukram, na nyumba iliyo bora katika nyumba zote za Uislamu ni nyumba anapatikana ndani yake yatima anayefanyiwa wema. Katika nyumba wanaishi Waislamu, mtaa wa Waislamu, nyumba iliyo bora anayoipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni nyumba, ndani ya nyumba ile yalelewa yatima na anaangaliwa vizuri, anafanyiwa mazuri, anaishi na raha. Na nyumba mbovu yenye nuksi na kisrani na haikosi shari siku zote ni nyumba anapatikana yatima, yusau ilai, anafanyiwa ubaya, anateswa, anadhalilishwa, anakaripiwa kila mara, anapigwa, anaachwa na njaa, anadhulumiwa. Hii nyumba haiwi na baraka abadan, ni nyumba shari katika nyumba za Uislamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabidhil qurba wal yatama. Na suala la kumjali yatima ni suala limepewa uzito mkubwa sana katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dalili moja kubwa ya kumjua mtu ana imani na ni mcha Mungu na ana dini. Muangalie kama ana yatima anaishi naye vipi, anaamiliana naye vipi, muamala wake na yule yatima ukoje, ndio utajua hapa dini ya huyu mtu na ucha Mungu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahullu ala ta'ami al-miskin. Allah anasema wewe wamjua mtu ambaye hana dini, hata haamini siku ya hisabu, haamini kuna siku atalipwa matendo yake. Basi ukitaka kumjua mtu huyo ni yule anayemkemea yatima, yad'u, anamsukuma, anamnyanyasa, anamdhulumu, anampiga, anamtesa. Maana yad'u, hana huruma naye, yad'u alyatim. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala hakuna dhambi alilolichukia ajabu na kutangaza vita juu yake kama kuonewa yatima, kudhulumiwa, hasa awe ana mali alioachiwa na mzazi wake, mtu akawa anamdhulumu ile mali yake, au ile mali anaivuruga tu, anakula ile mali vibaya kwa hakika, yani hata ikiwezekana akija akipata fahamu awe hakuna kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakuluna at-turatha aklan lamma, munakula mali ya wirathi. Wakati mwingine mtu ameachiwa mali ya yatima aklan lamma, vibaya. Alafu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, wale wanaokula mali ya mayatima kwa kuwadhulumu, innama yakuluna fi butunihim naran, hawa wajue wanajaza tumbo zao makaa ya moto. Wasayaslawna sa'ira, na hawa watakuja kukaa kuungua ndani ya moto wa sa'ira. Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwatangazia zawadi masahaba, zawadi nono ambayo wataipata mwenye kumlea yatima vizuri. Akawaambia, ana wakafilu lyatim kahataini fil janna, mimi na yule atakayemlea yatima kahatain, yani ashara bisababa walwusta, alishiria kidole chake cha shahada na kidole cha katikati, kwamba mimi na yeye tutakuwa hivi, kahatain fil janna, tutakuwa majirani pepo zetu, pepo yangu na huyu bwana atakuwa jirani. Zawadi na mtu kupata nafasi ya kukaa pepo moja na manabii, huyo mtu ni mtu mkubwa sana. Wa hasuna ulaika rafiq. Basi moja ambalo litakusababisha wewe uwe jirani peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, riayatul yatim, ni kumlea yatima, kafalatul yatim, kumwangalia yatima vizuri, mlee kwa huruma na nini. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema waljari dhil qurba. Mwenyezi Mungu bado anaongeza ile daira ya ihsan. Baada ya yatima, Mwenyezi Mungu akasema mwingine watakana umfanyie wema, aljari dhil qurba, jirani wa karibu. Waljari dhil qurba, jirani wa karibu. Waljari aljunub, na jirani wa mbali. Aljari dhil qurba, jirani wa karibu. Ulama katika tafsiri zao wameeleza kauli nyingi. Wengine wanasema aljari dhil qurba ni jirani aliye jamaa yako. Wengine wakasema ni jirani Muislamu mwenzako, jirani ambaye ni mu'min mwenzako. Waljari aljunub, na jirani wa mbali ni jirani ambaye wewe huna damu naye, au jirani ambaye yeye si Muislamu, jirani wa mbali. Wa karibu ni yule mwenye jamaa yako damu, ama ni Muislamu mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya masala akayaweka wazi yeye, anasema aljiranu thalatha, majirani wako aina tatu. Jarun lahu haqqan, kuna jirani aliye na haki mbili. Kuna jirani jarun lahu thalathat huquq, kuna jirani ana haki tatu, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki moja. Mtume anasema jirani mwenye haki tatu ni jirani ambaye ni Muislamu na ni jamaa yako na nyumba yake iko karibu na wewe. Lahu haqqul qaraba wa haqqul islam, ana ujirani wa kuwa ni karibu, ni jamaa yako, ana haki ya Uislamu na ana haki ya ujirani. Haqqul jiwar wa haqqu alqaraba wa haqqul islam. Hizi ni haki tatu, ni jirani yako, ni jamaa yako na ni Muislamu. Yule mwenye haki mbili, jarul muslim, ni jirani ambaye Muislamu, lahu haqqul islam wa haqqul jiwar, ana haki ya Uislamu na ana haki ya ujirani. Alafu mwenye haki moja ni jirani ambaye si Muislamu, lahu haqqul jiwar, huyo ana haki ya ujirani. Kwa hiyo majirani wamegawanyika mara tatu. Jirani hata asiwe Muislamu, maadamu ni jirani yako ana haki. Aljaru ahaqu bisaqbihi, kwa sababu ile kwamba yuko karibu na wewe, ndiye mtu wa karibu, ndiye mwenye kujua shida yako mwanzo kabla watu wengine, ana haki ya ule ujirani, utakana uamiliane naye vizuri. Na huyu mwingine jirani ambaye ni Muislamu ana haki ya ujirani na Uislamu. Huyu wa kwanza ana haki ya ukuruba, ni jamaa yako, ni Muislamu na ni jirani. Alafu mustalahu alulama, wanazuoni katika kuwazungumzia majirani wamewagawanya, wametueleza mambo haya. Wanasema 40 baitan min jihati shimal hum jiranuk, wa 40 baitan min jihati aljanub hum jiranuk, wa 40 baitan min jihati alyamin hum jiranuk, nyumba 40 walioko upande wako wa kushoto, hawa wote ni majirani zako. Nyumba 40 walioko upande wa kulia majirani zako, walioko kusini, kaskazi, kulia, mashariki, magharibi, wote jirani zako. Al-arba'una jar, maneno ya wanazuoni. Kisha wengine wakasema arba'una baitan fawqak hum jiranuk, na ikiwa pengine mnaishi gorofa ndefu kabisa, basi wale walioko juu 40 majirani, ghorofa zile zilioko juu kwenda juu 40 majirani zako. Hivi ndivyo wanavyozungumza ulama. Na utaona hapa Muislamu ana majirani yani mtaa mpana sana, familia 40, nyumba 40, upande huu upande huu, mbele na nyuma, huu ni mtaa mzima. Wewe uhisabu nyumba zako 40 mbele, na yule naye ahisabu nyumba zake 40. Na Uislamu utakana kila mmoja amchunge jirani yake, usiafanyane mabaya na nini. Lau watu wangeishi maisha ya imani na dini, tungekuwa tunaishi maisha ya raha sana. Hakuna kuibiana wala hakuna uadui, kila mmoja anamchunga jirani yake. Uislamu unazungumzia hili swala, waljari dhil qurba waljari aljunub. Na swala la jirani ni swala limefungamanishwa na imani ya mtu. Jirani ni mtu muhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ni wangapi watakaofufuka makaburini? Jirani atatoka kaburini mutaalliqun biyadi jarihi, amemshika mkono jirani yake, anaenda naye kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabb, sal hadha lima mana'ani ma'rufahu, ya Rabb, muulize huyu jirani yangu kwa nini alininyima wema wake. Yani huyu alinifungia mlango, hakuwa akinijali, hakuwa akinijua mimi, hakuishi na mimi vizuri. Na mtu ambaye anategemewa ushahidi wake juu ya imani yako na Uislamu wako ni jirani. Sahaba siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, walionaje mimi dini yangu, Uislamu wangu uko safi, imani yangu naiona vipi, uchamungu wangu sawa, umekamilika? Mtume akamwambia sal jarak, kabla muulize jirani yako, shahidi wako ni jirani yako, sio mimi. Sal jaraka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi ma amana bi, wallahi man amana bi, wallahi ma amana bi. Mtume aliapa mara tatu, na apa na Allah, huyu si mfuasi wangu, hajaniamini, huyu hajakubali dini nilokuja nayo mimi. Mara tatu. Masahaba wakashtuka, wakamuuliza man ya Rasulullah, nani? Wakichukulia ni mtu muovu sana, ni mtu aliyofanya mambo mazito. Mtume akawaambia man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, na kusudia yule ambaye yeye jirani yake hana usalama na shari zake, hapati amani jirani yake na yeye. Yaani siku yake inapopambazuka anajua leo jua halitazama, lazima huyu bana atakuja na vioja vyake tu. Siku hiyo ikipita shwari, hiyo siku ni maajabu. Siku zote ni mtu wa ugomvi, mtu wa vita, hana amani. Ikiwa hayupo pengine ameenda safari, haamini kwamba atarudi akute nyumba yake iko sawa, pengine ataibiwa vitu vyake na nini. Mtume anasema huyu si Muislamu. Na hadithi nyingi Mtume anasema ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mimi siku, yani Jibril hakuacha kunihusia kuhusu jirani kila anapoteremka, mpaka nikafanya shaka siku moja itateremka aya au amri ya kwamba jirani atarithi. Uislamu utamrithisha jirani kulingana na ile haki ilivyokuwa nzito ya jirani. Na masala ya jirani, ndugu zangu Waislamu, katika dini yamezungumzwa kwa upana sana. Jirani amepewa haki mpaka wewe unapokuwa wataka kujenga nyumba lako, ghorofa yako, Basi umuombe ruhusa, usimzibie, usizibe, usimfungie upepo, yani kawa hapati tena upepo mzuri. Wewe wataka kujenga nyumba, ardhi ni yako na wajenga kwa gharama zako na pesa zako, lakini kwa sababu jirani yuko pale, basi uzungumze naye, umshauri, umwombe ruhusa, aridhike nafsi yake, asije akaona bana umemzibia upande ule uliponyanyua zile ile gorofa lako, ushamfungia upepo, hapati tena upepo mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mtu anapokuja alikotoka amenunua tunda, amenunua matunda yake, basi afanye mambo mawili, aamue moja katika mawili. Akifika amgawie jirani kile alichobeba, amgawie jirani yake. Haitawezekana basi aingie siri, yani kile alichobeba kisionekane, watoto wa jirani wasijue amenunua apple zake, amenunua na nini, ice cream zake amenunua, wale watoto wa jirani wasione, ima wagawanyie, kwa sababu ni kumuudhi yule jirani, kumkera. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pia usimuudhi jirani na harufu ya sufuria yako, yani chungu chako. Unakaanga kaanga ndani ya nyumba huko, harufu zote zinapiga kwa jirani, jamaa wanasikia mapochopocho yanayotayarishwa huko, harufu inaingia. Sasa Mtume asema usimuudhi na harufu yako biqutari qidri, au moshi ule unaingia kwake. Hakikisha ukipika umemgawia jirani, kile unachopika kiwe kingi, umgawanyie, na moshi usiingie kwake ukawa unamuudhi. Yani amepewa heshima, daraja kubwa sana. Usifanye mambo ambayo unamuudhi. Alafu pia uvumilie yale maudhi yake. Lililo kubwa zaidi ni kubeba yale mazito yake. Ana mambo fulani ambayo yana kero, unavumilia, unayabeba, na usitoe aibu zake nje, usizungumze mabaya yake. Wabidhil qurba, jirani ambaye ni wa karibu, waljari aljunub, na jirani wa mbali, yani huhusiani naye kwa damu. Wasahibi biljamb, alafu Allah anasema na jirani wa aliye ubavuni. Asahibi biljamb maana yake jarun tariun, ni jirani tu ametokezea, ni jirani ambaye hamkuwa na mpangilio naye, mmekutana fi safarin au fi haflin au mashruh, pengine katika safari mmeabiri ndege moja, siti yako na siti yake majirani. Sahibu biljamb, jirani wa ubavuni. Umepanda matatu, yule ulikaa naye ni jirani, mpaka ufike safarini, huyu utatekana umchunge, usimfanyie maudhi. Wewe wasafiri hapa mpaka Nairobi, kwenye SGR pale mmekaa na jirani yako, basi umchunge yule jirani, usimuudhi, usimfanyie mambo hayamo. Au katika sahibi aljamb, zamiluka fil amal, anaingia mtu mnayefanya kazi pamoja, mudarrisun ma'ak au muhamin ma'aka fil maktab. Mathalan wewe ni mwalimu na mwalimu mwenzako mnasomesha pamoja, au ofisini wewe ni manager na yule naye ana wadhifa wake yuko pale ofisi moja, tekana jirani amchunge jirani mwenzake. Au tajirun jaruka fi tijara, au katika biashara wewe una kibanda chako na wewe una kibanda chako, una duka lako, mlango wa pili ni jirani yako huyu. Wasahibi biljamb. Hata wanafunzi wanaposoma darasani, mnapokaa karibu, yule aliyoko karibu na wewe ni asahibu biljamb. Kwa hivyo tekana asimfanyie maudhi, amfanyie wema. Mnasafiri na jirani yako, wewe unatoa vinywaji vyako kinywa hapo, jirani yuko hapo, yeye anakwenda miayo tu, unamwangalia na jirani yako, haifai. Uislamu haukubali. Wasahibu biljamb. Alafu Allah anasema wabni sabil, na mwingine ataikana kufanyiwa wema ibnu sabil, waliyatama walmasakin. Tulimruka mtu mmoja, walmasakin.
Baada ya yatima anakuja maskini, wal yatama wal masakin. Maskini wanahitaji kufanyiwa wema na thawabu zake, ujira wake mkubwa. Maskini mara nyingi huja hutajwa fukara, mara akatajwa maskini. Tofauti yake nini? Ulama katika kuzungumzia watu wawili wanasema mara nyingi Qur'ani inapotaja neno masakin wanaingia pamoja fuqara. Wanasema in iftaraqa ijtamaa wa in ijtamaa iftaraqa, yani Mwenyezi Mungu akiwataja pamoja kila mmoja huwa ni mtu kando, na wakiachana lile neno huwa limebeba wote wawili. Yani mfano Mwenyezi Mungu akitaja alfuqara wal masakin, kwamba fuqara ni watu wengine tofauti na hao tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akisema wal masakin hakuwataja wale wengine, imebeba wote wawili. Akisema mfano katika Surat al-Hashr, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Lilfuqara inamaanisha fuqara wal masakin. Katika Surat at-Tauba alipokuwa anawataja wale asnafu thamania, aliwataja fuqara akawataja na masakin. Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Sasa wakitajwa pamoja ni kama vile alkitab wal hikma. Ikitajwa alkitab wal hikma, kitabu inafasiriwa ni Qur'an, hikma ni hadith. Ikitajwa kitab imetajwa Qur'ani na hadith pamoja. Ikitajwa kitabu peke yake, Mwenyezi Mungu akitaka kutaja vyote viwili atataja kitab na atataja hikma kando. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wanatakikana wafanyiwe wema ni maskini wal masakin. Na katika hadithi Mtume anasema au ulama wanasema, laisa almiskinu man tarudduhu luqmatu luqmatani au luqmatun, walakinna almiskina alladhi la yajidu hajatahu. Laisa almiskin au laisa alfaqiru alladhi tarudduhu luqmatani luqmatun au luqmatan, yani maskini sio yule mtu fukara, sio yule anayekuja akaomba ukamrudisha akapata tonge moja au mawili. Lakini maskini ni yule ambaye hapati mahitaji yake, yani lile pato lake la yughatti hajatihi, halikamilishi mahitaji yake, huyo anaitwa maskini. Maskini fukara, maskini ni watu wa moja. Maskini aweza akawa na nyumba nzuri, anaishi nyumba nzuri, anavaa vizuri, mambo yake unayaona mazuri, lakini anachopata yatumia na chaisha, na pengine yapata ambacho la yughatti hajati, hakimalizi haja zake. Huyu ni maskini. Ndio hata Qur'ani ikawataja watu maskini na wanaboti, jahazi yafanya kazi baharini. Mtu ana boti yake, utakubali maskini? Tuseme ni mtu ana hela. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika kisa cha Kalimullah Musa na Nabii Khidri? Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Khidri alipotoboa ile jahazi la Abd Saleh, Nabii Musa alikuja juu sana, akaona ajabu, vipi huyu? Kisha baadaye alipofahamishwa akaambiwa ile jahazi tulioitoboa kanat limasakin, ile ilikuwa ya maskini, vijana walikuwa maskini. Vipi ni maskini? Wahum yamtalikuna safina, na wao wana jahazi yao. Ni kwamba wale vijana walikuwa 10, inavyosema riwaya za ulama, wakifunga jioni wanafanya hisabu, wanagawaniana, kila mmoja apata riziki yake ya siku. Khalas, masakini, masakini ya akhi. Kwa hivyo maskini man la yajidu hajatahu, Ama wengine wakageuza wakasema almiskinu assakinu alladhi la yataharraku, miskini ni yule ambaye hajiwezi, miskini hawezi, dhuaha ni mlemavu, uwezo wa kutembea pia shida kwake, au pengine haoni kabisa, au amelemaa viungo vyake, ndio anaitwa miskini, liannahu sakinun la yataharrak. Fakir ni yule ambaye anaenda mbio, anatafuta, anapata kile ambacho amejaliwa, siku imepita. Almiskin alladhi asakin alladhi la yataharrak. Lakini maneno yanachukuana yote pamoja. Yaweza kuja fakiri akusudiwa maskini, maskini kaja fakir walmiskin. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja majirani, waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi bil janb, kisha akamtaja ibnu sabil. Ibnu sabil almunqati'u fi at-tariq alladhi la yajidu ma'wa, la yajidu lahu ma'wa, ni mtu alikatikiwa na safari, hajafika kule anakokwenda, au amekuja imeshindikana kurudi kwake alikotoka kwa mitihani iliyompata njiani. Faqada malahu, pengine ameibiwa hela zake, njia ya kurudi tena tabu, maskini imekuwa hana makao, hana kwa kwenda, kula kwake shida. Hadha yanbaghi an nusaidahu wa an nuawinahu. Na pengine maisha yao wanalala hapo, wakishinda hapo, wanakula hapo. Kwa hivyo au khudamu almanazil ama wama malakat aymanukum, kwa sasa wanaingia wafanyikazi wa majumbani. Kijana anafanya kazi kwako, boy wa nyumbani au maid wale tunaokuwa nao majumbani. Mwenyezi Mungu anataka wafanyiwe wema. Kijana anayefanya kazi kwako, ima ni shamba boy kule, ama ni taxi, ni dereva wa kupeleka familia yako sokoni wapi, ama anafanya kazi kwa duka, msichana anafanya kazi nyumbani. Wama malakat aymanukum, wanaingia. La budda min muamalatin tayyiba, hawa watu watakana uishi nao vizuri, uende nao kwa utaratibu mzuri katika dini. Na wanasema an tut'imahu mimma taakul, katika kuishi nao vizuri wale kile unachokula wewe. An tut'imahu mimma taakulu, kile unachokula naye ale. Wala tukallifuhu ma la yutiq, na usimpe kazi ngumu kupita uwezo wake. Unamtumisha bwana, hana muda wa kupumzika, yafanya kazi hata saa 8 za usiku, amelala masaa yale mlokubaliana ya kazi yamekwisha, bado wamfuata tena, wamwamsha kule aliko. Kuna kazi zingine za kuendelea nazo hapa na nini. Na ikiwa kuna kazi ya ziada, watakana pia ule muda wa ziada umzidishie na kitu. Overtime haikuwekwa na wazungu, imewekwa na dini ya Uislamu. Tumenaeleza wa in kallaftumuhum, ikiwa mtawazidishia ma la yutiqun fa'inu, umemzidishia kazi nyingi ambazo zinamlemea, na wewe msaidie. Masa kumsaidia ni vipi? Wewe huwezi fanya ile kazi, mpe malipo yake overtime. Uislamu unalazimisha hivyo. Wama malakat aymanukum. Ni sifa mbaya mtu kuwa mcha Mungu, anaonekana vipindi vitano vya sala na anaishi na mfanyikazi wake vibaya, anamtukana, wakati mwingine hata anampiga, alafu malipo yake mwezi umekwisha, basi tu anaambiwa ngojea kidogo, wacha tuangalie wiki ijayo. Na pesa yuko nazo, hela yuko nazo, sio kwa hana. Ufedhuli tu na kiburi na nini. Na Mtume anasema matlul ghani dhulm, tajiri kuchelewesha kumlipa anayemdai ni dhulma. Kila siku ikiongezeka waandikiwa wadhulumu. Mwezi umeisha na hela uko nazo, lakini kila tena mpaka akuulize. Akishakuuliza waambie bwana subiri tuangalie wiki ijayo, na huangalii chochote, zile senti ziko. Wamchelewesha tu yule bwana, atafanya nini? Au pengine umpe hata katikati nusu, umpe nusu ya malipo yake kusudi, na waweza kumlipa kamili.
Kwa hivyo ni makosa. Wama malakat aymanukum, dini inakwenda na mtu vile kila analolifanya. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aya imemalizikia kwa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan, mtu mwenye kiburi, mwenye kujiona, mtu mwenye gogi, mtu ambaye anajiona wa maana sana, anajiona bora kuliko mwingine. Fakhuran, na mtu mwenye kujifakhirisha, mtu kuje fakhuran, yani mtu ana kiburi alafu mambo yake ya majivuno, kujigamba kwa watu na nini. Mwenyezi Mungu anamchukia mtu kama huyo, Mwenyezi Mungu hampendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ubora wake na vile alivyo na daraja aliyopewa na Allah, la yatamayazu an ashabi. Mtu akija anauliza man minkum Rasulullah, man minkum Muhammad, anauliza nani Muhammad kati yenu nyinyi? Yani haonekani tofauti na wale masahaba, na hakuna kiumbe mtukufu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akionekana akifagia nyumba yake, akingarisha kiatu chake, alikuwa akishona nguo yake mwenyewe. Mtume alikuwa anaishi mtu kawaida, anaenda sokoni, ananunua vitu sokoni, anabeba. Masahaba wakati mwingine akitaka kumsaidia kubeba, anaambia la, sahibu shay'i ahqqu an yahmilahu, mwenye mzigo ana haki ya kubeba mwenyewe. Hivi vitu nitatumia mimi, niacheni bebe mwenyewe tu, si ndivyo? Vile vitu umebeba ni vyako, na wewe ndio uenda kula nyumbani. Kwa nini mwingine akubebee? Mtu anaambia la, sahibu shay ahqqu an yahmila. Alikuwa mtu mtawadhi. Hata wakati mmoja wamesafiri na masahaba, wamefika mahali wapumzika, kwa hitajika kidogo kutengeneza chakula, kuna mbuzi pale. Mmoja akasema, ya Rasulullah, alayya dhabhuha, niachie mimi tamchinja. Mwingine akasema wa alayya salkhuha, wewe ukishamchinja niachie mimi nitamchuna. Mwingine akasema wa alayya tabkhuha, na mimi nitakuwa mpishi, mimi nitamtengeneza. Mtume akasema wa alayya jam'u al-hatab, na mimi nitakusanya kuni. Masahaba walishtuka kweli kweli, tena amechagua ile kazi ngumu zaidi. Wakamwambia Rasulullah, sisi sote hapa twatosha kazi hizo tutazifanya ya nini? Akamwambia najua, lakini inna Allaha yakrahu an yara abdahu mutamayizan baina ashabi, Mwenyezi Mungu huchukia kumwona mja wake anajibagua na wenzake, anajiweka tofauti na watu. Kwa maana hiyo, kila mmoja hapa amechagua lile atafanya, na mimi msiniingilie, nimechagua lile ambalo nitafanya mimi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akusanye kuni alete pale. Sababu ni nini? Na masahaba wako wengi, na ni rais wa umma, Nabiyullah. Alikuwa mtu inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na mwanadamu hana sababu ya kiburi maskini, kwa sababu asili yake ni mchanga, na mchanga sehemu yake ni wapi? Wewe takana uwe chini, sababu wewe ni turab, asili yako ni mchanga. Sasa unaenda wapi? Wataka kwenda juu kufanya nini? Wewe ni mtu wa chini. Mwanadamu asili yake ni mchanga. Ibnu Adam, Ibnu Adam maana yake nyingine ni mtu aliyeumbwa na udongo. Udm, al-udmu wajhu al-ardh au adimu al-ardh. Adimu al-ardhi ni ule mchanga. Adam aliumbwa min adimi al-ardh. Adam, sisi tukawa Ibnu Adam. Sasa mambo yote ya nini ya balaa nyingi na nini, fujo nyingi na vurugu kwa watu, kuonekana wewe na nini, na ukifa uingizwa mchangani. Bwana mmoja alikuwa na majivuno mengi, akamwambia bwana, wewe sababu ya kujivuna kote ya nini? Awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa baina jambaika tahmilu al'adhira. Anambia wewe wajifahiri nani? Yani kiburi chako cha nini? Mwanzo wako ulikuwa ni tone la manii, nutfatun madhira, maji matevu, maul mahin, maji ambayo mtu akigusa nguo yake hawezi toka nayo nje, watu wamuone amevaa ile nguo, ataona haya, huwezi kutoka na nguo imegusa tone la manii. Ndio asili yako. Falyanzur al-insanu Mimma khuliqa min ma'in dafiq. Wa akhiruk jifatun khadhira, na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka harufu mbovu kweli kweli. Wewe ukifa, watu wasipochimba kaburi haraka wakustiri pale, utaharibu harufu mtaa mzima, watu hawatakula. Jifa qadhira, na hakuna mwili mzoga unaotoa harufu mbaya kama mwanadamu. Hata afadhali awe mbuzi amegongwa barabarani pale, utakuwa na afueni, lakini mwanadamu shida. Jifatun qadhira. Alafu akamwambia wa baina janbaika tahmilu aladhira, na katikati ya mbavu zako umebeba kinyesi. Wewe watembea na umebeba kinyesi. Sasa kibri cha nini? Ukienda haja pale, ule uchafu watoka wapi? Watoka mwilini mwako. Yes. Balaa zote za nini ya akhi? Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.